Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, ni wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni wananchi Young Africans katika mwendelezo wa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi chao, ukiweza kushuhudia namna gani ambavyo mambo yanazidi kuendea vizuri kweli kweli. Young Africans wameianza safari yao ya kubeba mataji baada ya kuweza kutetea taji lao la kwanza kabisa ambalo walichukua msimu uliopita. Nazungumzia ngao ya jamii ambayo tayari wako nayo mkononi kwa kila kitu ambacho wamekiwezesha na kila kitu kimeweza kukamilika zaidi, ambapo klabu ya soka ya hapa nazungumzia Young Africans wameweza kuweka kila kitu bayana baada ya kila ambacho wamekifanikisha kuweza kukipata. Sasa taarifa ambayo imetoka kule nchini Angola, unafahamu ya kwamba klabu ya soka ya Young Africans wapo pale Angola kwa ajili ya mchezo wao wa kimataifa, mchezo wa hatua ya awali kufuzu kuelekea hatua ya makundi ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo klabu ya soka Young Africans kwa msimu huu inajipambanua ya kwamba inahitaji kuweza kufika sehemu nzuri, kwani wanaamini wana kikosi kipana zaidi ambacho kitakachowafanya waweze kufika nafasi nzuri zaidi. Hawana matumaini ya kuweza kuishia hatua hizi za mwanzo kabisa kwa sababu ya ubora wa kikosi ambacho wako nacho. Sasa mimi nimekusogezea taarifa kutoka pale Angola, kinachoendelea kwa sasa, mambo ni mazito kweli kweli. Yote hayo utakwenda kuyajua hapa katika dakika zote. Kaa na mimi mwanzo mwisho kuweza kupata taarifa zetu ya kile ambacho nimekusogezea ambacho ni. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha kubonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana hili ambalo linaloendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine unazungumzia hawa ni klabu ya wananchi Young Africans katika dakika zao njema kabisa za ligi ya mabingwa barani Afrika. Karibu bana, klabu ya soka Young Africans ambayo iko pale nchini Angola kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wake ambao ni mchezo mkubwa kabisa na ni mchezo mgumu. Kumbuka kwamba hawajapata muda wa kutosha zaidi kupumzika, kwani kikosi kimetoka tu kucheza mchezo wake wa ngao ya jamii, ikajiandaa usiku huo kuondoka kuelekea pale Angola, ambapo klabu hiyo imeweza kufika pale Angola ambapo wanakwenda kukutana na klabu ya Wiliete Benguela, miongoni mwa vilabu ambavyo vinapatikana katika jiji la Benguela kule Botswana, ambapo inaelezwa kwamba kwa taarifa kilichopo Young Africans huenda ikawakosa nyota wake ambao kidogo kunakuwa kuna changamoto kwenye kile ambacho kinachoonekana. Unaona kuna wachezaji ambao wakupata nafasi ya kucheza, miongoni mwao alikuwa ni mshambuliaji Andy Boyeli, miongoni mwa watu ambao walisajiliwa na kikosi cha Young Africans, ambapo Andy Boyeli watu wakawa wanajiuliza kwa nini Andy Boyeli akucheza wakati Prince Dube akiwa afanyi vizuri kwenye yale matukio ambayo yalikuwa ni ya muhimu ya kuweza kuweka bao, lakini Andy Boyeli akuonekana katika mchezo huo. Sasa taarifa inaelezwa kwamba kile kilichojiri katika mchezo huo kuhusiana na Andy Boyeli, inaelezwa kwamba mwamba huyo aliweza kupata, hapa nazungumzia yale ni majeraha ambayo aliweza kuyapata katika hapa nazungumzia mchezo dhidi ya Tabora United ambapo walicheza mchezo wa kirafiki, alipata majeraha yake, hivyo yatamfanya kuwa nje takribani mwezi takribani wiki moja, kumlazi kwa kile ambacho kilichozungumzwa pamoja wakiweza kuzungumzia kutokana na majeraha yake, ambapo inaelezwa kwamba atakuwa sehemu ya kikosi cha Young Africans kilichopo pale nchini hapa nazungumzia Angola, kutokana na yale ambayo yameonekana. Lakini katika taarifa nyingine inaelezwa kwamba klabu ya soka ya Young Africans ni dhahiri shahiri kwamba wanahakikisha liwezekanalo lifanyike na waondoke na ushindi katika, hapa nazungumzia mchezo huo, kwani ni mchezo mgumu na inaelezwa kwamba kile kilichoonekana, mwalimu Romain Folz na yeye aliona kabisa kwamba anahitaji kuweza kufanya maandalizi ya haraka zaidi. Inaelezwa kwamba baada ya kuwafunga Simba walirudi vyumbani wakiwa na furaha kubwa. Kocha Romain Folz alipoingia alikuta wanashangilia, kisha akawaambia wachezaji, kaeni chini haraka, hii ni mechi ya bonanza, mechi kamili ni dhidi ya Wiliete wikendi hii. Basi ikabidi wakae kimya, watulie, waanze kusikiliza sasa mipango yake kwa kile ambacho kinaonekana, ambapo ameweza kuwaeleza nini ambacho wanakitaka kama timu kuhakikisha kwamba wanapata ushindi katika mchezo huo, ambapo jeshi tayari liko pale Angola na inaelezwa kwamba kila kitu kinachosubiriwa kwa sasa ni kuweza kuona namna gani ambapo watakachokifanya kuhakikisha kwamba wanapata ushindi kwa kile ambacho kinaonekana, ambapo watu wengi wamekuwa wakiweza kusema ya kwamba huenda Young Africans watakutana na hapa nazungumzia changamoto kubwa kwelikweli kutokana na timu hiyo kuonekana kuwa ni mfupa mgumu kwelikweli kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa, ambapo taarifa kubwa ni kuhusiana na ushindi huo, ambapo inaelezwa kwamba Yanga ni lazima ihakikishe inapata ushindi kutokana na kikosi ambacho wao wako nacho kulingana na ubora sasa wa Young Africans na klabu hii ya Wiliete ambayo inaonekana si kwamba ni klabu kubwa, kwa sababu ukiangalia rekodi haijawahi kushiriki mashindano haya, ni mara yao ya kwanza kwa sababu klabu hiyo haina ukubwa wa umri kama ilivyo kwa Young Africans, kwa sababu hii timu yenyewe imeanzishwa mnamo mwaka 2018, ambapo inaelezwa kwamba timu hii yenyewe mwanzoni ilikuwa ni timu ndogo tu, lakini imepata nafasi ya kuweza kumaliza katika nafasi ya pili nyuma ya Petro de Luanda. Kwa hiyo ndio ikapata nafasi ya kuweza kushiriki katika mashindano haya. Kwa hiyo Young Africans pia wanayo faida kwa sababu wao wana uzoefu wa kutosha kwenye mashindano haya. Kwa hiyo wanapokwenda kukutana na klabu kama hii, basi bila shaka wanakuwa na sifa zote za kuhakikisha kwamba wanapata ushindi katika mchezo huo. Kwa hiyo Young Africans kupitia kocha Romain Folz, wao wanasema ya kwamba mchezaji ambaye watakayemkosa ni hapa nazungumzia huyu hapa nazungumzia Andy Boyeli ndio atakayekosekana katika mchezo huo mkubwa kabisa. Tofauti na hapo wengine wote watakuwepo ndani ya timu na wataweza kupata nafasi ya kuweza kucheza kulingana na ripoti ya mwalimu. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment.